Asante sana Wakristo, God is good and go all the time. Wale watu wetu, asalamu alaikum. Asante sana. Kwenye nijui, mi naitwa Mos Jakababa one hour. Kwa familia yetu mimi ndio mweupe, so kama mimi ni mweupe, hao wengine wanakaaje? So mimi nitaenda kwa haraka haraka. Sasa hiki tunaongea ni siasa. Mimi ni mtu wa siasa. 2022 tulipiga kura. Kuna wengine wakawini. Tukaambiwa si uchawi ni maombi. Tukaambiwa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe. Tukapewa Mungu ndugu ya Yesu Kristo, William Samoei Ruto. Sasa nauliza tu, kati ya ule mwenye alikuwa anavuta bangi na alikuwa anakunywa pombe na Yesu Kristo, nani mbaya? Sioni ule wa kunywa pombe na kuvuta bangi kuliko Yesu. Sasa Wakenya wanaumia na wajali. So hapa nimesikia watu wamepiga siasa, kuna wenye wanataka kusimama. Msimame tu, na kuna Jay-Z. Msimame tu. Kama unajua unataka kusimama, wewe simama. Tutakupigia kura na uende. Ukikataa kufanya kazi, kama unajua unasimama, wewe simama. Sasa zingine unasema kwa nyumba yako, wewe simama. Lakini kuna Gen Z ni hatari zaidi. Kama mtu anaenda maandamano, anaenda maandamano na amebeba jeneza yake, ako nayo. Si huyo mtu ni hatari? So nyinyi wao wanasema msimame tu na tunawachungulia. Ya mwisho nikimalizia, sitaongea sana juu niko na president wangu hapa. Ningependa kutuma Ochieng Jahera kwa Raila Amolo Odinga. Wale wabunge wenye walivote yes. Wenye walivote yes. Sasa hiyo hawezi kuja kwa matanga. Wakikuja kwa matanga mbio. Ukiona mtu yote mwenye alivote yes, mtoe mbio. Juu sasa kila mtu anaumia. Ulipigia Raila Amolo Odinga kura unaumia. Ulipigia Ruto kura unaumia zaidi kushinda ule ya Raila. Au kupiga kura unaumia zaidi. So kama unajua pia haukuvote, mbunge mwenye hakuvote pia huyo alipiga yes. Kama hukuvote pia wewe ulipiga yes. Na wale pia wenye walivote no na hakuna kazi wanafanya pia walivote yes. Tunataka wenye wanafanya kazi yenye watu wanaona. So mheshimiwa wangu David Odhiambo Magoba, unajua kupata MCA ama ya MP Nairobi ni ngumu. Sio kama hapa nyumbani utamwambia Ambola Mboya na nakupigia kura. Huko bako ongea Kiswahili na Kizungu ndio upite. Sio kama hapa nyumbani utaambia mtu lugha yako ndio afanye nini akupigie kura. So 2027 inakuja. Na wanasema Raila anaenda. Raila anaenda kiroho, lakini kimwili atakuwa wapi? Kenya. Hapa ni karibu ataenda na arudi. Na tuoni mtu mwingine. Ni yeye tu. Hapa duniani tunaogopa vitu tatu peke yake. Mungu mwenye ako juu. Mwingine Raila Amolo Odinga, upende usipende, utapenda baba. Na sisi kama watu wa Kogalo, hiyo ni namba ngapi? Tatu. Najua sisi nyinyi pia mko na AFC Leopard, hiyo ni yenu. So hapa duniani ogopa vitu ngapi? Tatu. Kama hutaki hama Kenya. Asanteni sana.
Thank you, thank you, Moshi, one hour. Naomba speaker. Speaker kwa wapi?